Nakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki na kutende mema. Kwa majina yangu naitwa Prophet Cyrus, nimeokoka napenda Yesu. Naomba nilete neno la Mungu kwa dakika chache na najua Mungu atakubariki. Nataka kuongea kuhusu dealing with hindering spirit. Dealing with hindering spirit. Now, these are demons, these are powers, these are satanic demons that their work and their mission is to hinder you not to enter to your miracle, not to enter to your glorious destiny, not to enter to your favor. That's why unaweza jaribu mambo fulani katika maisha yako, lakini mambo yamekwama. The devil has hindered you. Lakini ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba mpendwa, hutazuiliwa. Waefeso 6:12 maandiko yanasema vita tunazopigana si za damu wala nyama. For the weapon of warfare are not carnal. For vita tunazopigana wapendwa, si za damu wala nyama, ila ni za maroho, za mapepo wabaya katika ulimwengu wa anga. Waefeso 6:12 inasema kwamba for we wrestle not against flesh and blood. For we wrestle not against flesh and blood, but against principality, against powers, against rulers of darkness in high places. Haya ndio maroho wapendwa yanayosimama kukuzuia kwa baraka zako. Maandiko yanasema Danieli akaomba siku, akafunga siku 21. Na maandiko yanasema and the prince of Persia alikamata malaika aliyetumwa kwa ajili ya majibu ya Danieli. Ni nini hiyo amezuiliwa? Nataka nikuonyesha mtu katika Biblia ambaye alizuiliwa. So na ndiposa unapitia mambo, labda ndoa yako imezuiliwa, labda ni biashara, labda ni familia, labda ni mchumba wako, labda ni kazi imezuiliwa, lakini nakuombea katika jina la Yesu, hautazuiliwa kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema kitabu cha First Thessalonians chapter 2 verse 8, Paulo anasema therefore I would have come unto you, I Paul, once and again, once and again, but Satan hindered me. Paulo anasema mimi nilitamani kuja kwenu, nilitamani kwenda kwa kanisa la Thesalonike, lakini shetani akanizuia, shetani akanizuia. Na kuombea kwa jina la Yesu, hautazuiliwa kwa jina la Yesu. Hosea 7:1 maandiko yanasema when the Lord was going to heal, was about to heal the Israel, the Bible says the iniquity of Samaria was discovered. What has hindered you? Now, because of the iniquity of Samaria, because of the iniquity of Samaria, the children of Israel, their blessings were withheld. I pray for you. You will not be hindered. You will not be hindered. You will not be hindered. I want, after hearing this message, begin to pray. Cancel any power, any demon that has hindered your miracle. I pray for you. I am called Prophet Cyrus. I pray for you. You will not be hindered. Your business will not be hindered. Receive the grace to move forward. Receive the grace to arise. You will not be hindered in Jesus' name.